Yes wadau, mradi mpya wa viwanja, mradi mpya wa viwanja kama unavyoonekana, mradi wetu mpya wa viwanja kabisa kama vinavyoonekana, viwanja safi kabisa, viwanja vyenye mazingira mazuri. Ili viwanja bana, kuna A na B, kwa sababu nikiongelea A na B kwamba ili shamba letu kidogo lina slope. Kuna viwanja ambavyo vipo juu vimekatwa futi 45 kwa futi 50, futi 45 kwa futi 50. Bei yake ni shilingi 5,500,000 ofisini, 5,500,000 ofisini. Ujenzi kama unavyoona unavyoendelea. Viwanja ambavyo viko chini kwenye slope kidogo, bei yake ni shilingi 3,500,000. 3,500,000 unalipa shilingi 2,000,000 ya pamoja ya kesh. Hela nyingine inayobakia 1,500,000 unailipa ndani ya miezi miwili. Viwanja hivi dokumenti zinazotumika ni za serikali ya mtaa kwa afisa mtendaji na mwenyekiti ndio wanaosimamia mauzo haya. Hivi viwanja bana viko mahala pazuri kabisa. Ni kama unatokea Mbagala, umepanda basi kutoka Tandika, umepanda basi kutoka Kariakoo, unashuka unakuja moja kwa moja mpaka Kongowe. Unakuja mpaka Kongowe, ukishashuka stendi ya mwisho pale Kongowe pale Sheli, unasogea mbele kidogo kama hatua 2 3 4 hivi, unakutana na kuna kijisoko pale wanaita kwa Sako. Ukishashuka katika nani pale, ukishafika katika soko pale kuna bodaboda huko pembeni. Kuja kwenye mradi wetu ni shilingi 1000 nauli ya bodaboda, sio mbali sana, na hata kama una nguvu ni kijana unaweza kutembea tu, hapana lazima kuchukua bodaboda. Kwa hiyo hao ni maamuzi ya kwako mwenyewe, ila bodaboda ni shilingi 1000. Kuja kuangalia mradi wa viwanja gharama yake ni shilingi 20,000 pesa za Tanzania. Usije ukajisema kwamba leo nende nikamsumbue dalali ya Hakwea tu nikazulule naye, hapana. Ukiwa unakuja ujipange kwa gharama ya shilingi 20,000 kuja kuangalia mradi wetu wa viwanja, na unaruhusiwa kuchukua viwanja 4, 3, 5, 6, ni nguvu yako ya pesa ya kwako wewe mwenyewe. Isipokuwa kiwanja cha 5,500,000 unatanguliza shilingi 3,000,000 ya pamoja, shilingi 2,500,000 unailipa kidogo kidogo ndani ya miezi miwili isiyopungua hata miezi mitatu tutakavyokuwa tumekubaliana. Hakwea, Hakwea, dalali Hakwea naongea. Na leo niko mazingira haya kama yanavyoonekana kwenye mradi wetu mpya katika shamba letu jipya ambalo tumelikata. Ni mradi wenye viwanja visivyopungua 120. Ni wakazi wengi. Ukiangalia viwanja yani kwamba viko kwenye makazi ya watu. So unanunua kiwanja polini, alafu unajiuliza, je, huku kweli kutakuwa kuna watu wanaishi? Hapana. Kwamba huku kwetu tambua tayari kumesha kuwa na makazi ya watu. Shamba lipo katikati ya mji, shamba liko katikati ya watu. Kutoka stendi pale kwa Sako kuja kwenye viwanja ni mwendo wa dakika zisizopungua dakika 5 tu, dakika 6 kutembea kwa miguu. Nimepanda bodaboda, nimekuja hapa, nimetumia mimi dakika zisizopungua dakika 5 tu, nimefika kwenye mradi wangu hapa, au nimefika katika viwanja. Viwanja vipo vizuri kabisa. Chini kwenye slope bei yake ni shilingi 3,500,000. Unatanguliza shilingi 2,000,000 pesa ya pamoja, 1,500,000 unailipa kidogo kidogo ndani ya miezi miwili isiyopungua hata miezi mitatu kama kutakuwa kuna makubaliano. Dalali Hakwea Hakwea, nikiwa niko Twangoma leo hii, nikiwa niko Twangoma kwenye mradi wa viwanja ambavyo vipo viwanja kama 120 na kila kiwanja kinaangalia mtaa. Viwanja vyetu vipo katika mtaa kabisa, viko katika mazingira mazuri. Njoo angalie viwanja, njoo kague viwanja mdau wangu, ila tambua, ikumbuke, zingatia mteja wangu. Kuja kuangalia viwanja gharama yake ni shilingi 20,000, isipokuwa usafiri tunakulipia sisi wenyewe, ila kuangalia tu viwanja gharama ni shilingi 20,000. Usafiri wa bodaboda tunakulipia sisi wenyewe kwa sababu bodaboda gharama yake ni shilingi 1,000 mpaka unafika hapa. Kutembea kwa miguu pia unatembea kwa miguu unafika mpaka site.
Naomba usikilize namba za simu ambao ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0737 61 43 71, 0765 50 70 40. Namba zote zinamilikiwa na dalali Hakwea. Kunakoongelea kwenye slope, mazingira yake ni haya. Huku chini ambao viwanja vya kwenye slope tumekata futi 50 kwa 50 ambao bei yake ndio hapo milioni 3,500,000. Juu kwenye viwanja vya milioni 5,500,000 ambao ni futi 45 kwa futi 50. Nashukuru, asante wadau.